Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze kuhusiana na dondoo mbalimbali za kimichezo tukianzia na taarifa kutoka CAF ambayo tayari wameshatoa takwimu zao vilabu ambavyo vimefanya vizuri kwenye michuano ya CAF na zimejikusanyia pointi nyingi zaidi. Mimi naitwa Betha, niko na Raymond Elias. Mambo vipi?
Kwema.
Nataka nihitaji nini ile?
Marafyale.
Ewa.
Unajua hapo ungeteleza, ungetaja Marafyale, ungeteleza.
Uko vizuri? Ningeteleza kaka. Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Bwana, zile ranking za CAF umeziona?
Ah, nimeziona zinavutia au hazijakuvutia?
Ehe. Zinavutia kutazama au zinavutia nini?
Kwa sababu zina ukweli ndani yake.
Sawa, Raymond, kwa namna ambavyo umetazama sasa zile takwimu za CAF, tumeona pale namba 5 ameingia mnyama timu kutoka Tanzania, lakini pia namba 12 ameshikilia pale Young Africans. Timu mbili zipo katika zile 20 bora, niweze kusema hivyo kwenye ile ranking ya CAF. Kwanza hii inatupa taswira gani kama taifa kuingiza timu mbili kwenye 20 bora?
Kwa binafsi nafikiri inatupa taswira kwamba yale ambayo yanazungumzwa kwamba mpira wetu unakuwa Tanzania ni jambo sahihi, kwa sababu hapo awali ilikuwa ni timu moja tu ndio ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kwenye hii misimu mitatu ya hivi karibuni Young Africans pia wameweza kuraise bar yao na kujaribu kusogea pale ambapo klabu ya Simba ipo, na hii isiishie kwa wao. Mimi ningetamani hata hivi vingine viendelee kusogea ili tuweze kuwa na timu nyingi, lakini so far kwa hawa wawili watu wa Kariakoo wanafanya vizuri na waendelea kuhakikisha wanaitangaza vyema ligi yetu, na ndio maana imekuwa sio kazi ngumu tena kuweza kuleta wachezaji wakubwa katika ligi kuu ya nchini Tanzania, kwa sababu wanaamini ni platform ambayo inaweza kukufanya uweze kusogea mbele. Zamani ilikuwa ni ngumu sana sisi kuona tunashindana kugombania wachezaji na vilabu vingine hapa barani Afrika, kwa sababu tulikuwa hatuwezi tukaofa ile competition ya kutosha kwenye michuano ya either CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Lakini so far kwenye misimu mitatu hivi karibuni tunaona msimu huu uliopita Simba katoka kucheza fainali, misimu miwili nyuma kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Young Africans pia toka kucheza fainali, lakini pia Young Africans amecheza robo fainali kombe la Champions League, lakini pia Simba imekuwa yani huko ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo imekuwa ni daraja la wachezaji wakubwa kujaribu kuja kupita hapa ili kuweza kwenda katika timu nyingine, lakini imekuwa ni sababu ambayo inatufanya sisi pia tuweze kucompete na hivi vilabu, kwa sababu tunaweza tukaenda nao almost toe to toe in terms of platform. Kilichobaki sasa ni pesa tu, lakini kwenye platform ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Champions League ama CAF Confederation tunafanana, lakini pia platform ya kuonekana tunafanana. Kwa hiyo kitu ambacho kimebakia ni pesa tu, ndio kitu ambacho tunaweza tukashindana na vilabu kutoka Uarabuni.
Kwa pengine kwa mtu ambaye haelewi ni kwa nini Simba iko pale nafasi ya 5 CAF, ni vitu gani hasa anavizingatia mpaka kuweza kuweka pale Simba nafasi ya 5 kwenye zile ranking ambazo zimetoka?
Ile ni kama shule, unakusanya alama zako ili kuweza kusogea katika hiyo level, na kila competition, yani nikiwa namaanisha CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ina point zake kutokana na level ambayo umefika. Tutaanza kuzungumzia Champions League kwa sababu yenyewe ndio baba lao. Champions League, mtu ambaye amefika finali anakuwa amejikusanyia alama 6. Ukifika finali una uhakika huo msimu umekusanya alama 6, lakini mtu ambaye ameshika nafasi ya pili, yani yule ambaye amecheza naye finali, anajikusanyia alama 5. Lakini kwa wale ambao wameishia hatua nusu finali, kila mtu anapewa alama 4. Kwa wale ambao wameishia hatua robo finali, kila mtu anapata alama 3.
Tatu.
Lakini kwa wale ambao wameshika nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu kwenye kundi, wao wanajikusanyia alama mbili mbili.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye ameburuza mkia ama father of the class, yeye anapewa alama 1 kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo ndio hizo point ambazo zinafanya zinaangaliwa hivyo kwa in terms of CAF Champions League.
Zinaangaliwa
Lakini kwenye CAF Confederation Cup ni opposite kidogo.
Champions League.
Kwa yule ambaye anafika hatua ya finali anajikusanyia alama 5. Yule anayecheza naye anachukua alama 4. Lakini yule anayeishia hatua ya nusu finali anachukua alama 3. Kwa yule ambaye atacheza hatua robo finali atachukua alama 2, lakini kwa wale ambao watashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenye kundi watachukua alama moja moja. Kwa yule atakayeburuza mkia atachukua 0.5. Lakini pia hizi alama zinakuja tena kuwekwa ama mpaka CAF wanatoa hivi, mara nyingi wana muda wao wa kutoa kwamba okay, tunazikusanya hizi points labda kwa miaka 5, tuangalie klabu gani ambazo zimefanya bora, kwa sababu kuna mtu anaweza akajiuliza mbona kwenye misimu hivi karibuni kama Young Africans zimefanya vizuri kuliko Simba, lakini kwa nini Simba yupo juu?
Simba.
Wanaangalia consistency ya ulichokifanya na wanakusanya point kila msimu. Msimu ukiisha wanasema okay, Simba msimu huu amecheza finali, okay, alikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo tayari Simba ana alama 4. Lakini Young Africans ukija, yeye aliishia mwanzoni kwenye hatua za makundi kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza kuona amejikusanyia alama chache kuliko Simba. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia hizo alama hakuna haja ya kuanza kudoubt kwa nini Simba yuko juu ya Young Africans, kwa sababu Simba amekuwa ni mtu ambaye ana consistency kwenye michuano, iwe Champions League ama iwe CAF Confederation Cup.
Sawa, mbali na hivyo kesho ni draw ambayo inachezeshwa, draw ya CAF, lakini pia mbali na hivyo kesho pia timu ya taifa ya Tanzania itakuwa pale Benjamin Mkapa majira ya saa 2 kamili. Pengine kwa namna ambavyo umezitazama mechi zilizopita za Taifa Stars, unadhani mechi ya kesho Stars wanatakiwa kuimarisha katika maeneo yapi ili kuweza kuwa bora zaidi?
Unafikiri kwanza nitakuwa mchoyo wa kuheshimu kile ambacho amekifanya Stars mpaka sasa, kwa sababu kushinda mechi mbili za awali kwenye michuano ya CHAN sio kitu kirahisi, kwa sababu tulikuwa hatuna haiba hiyo kwenye michuano yote iliyopita. Sisi kushinda tu mchezo wa kwanza ilikuwa ni tatizo, ni either tulikuwa tunapoteza kwa maji ndogo ama tunatoa sare, lakini msimu huu tumeenda tumeshinda goli 2 mechi ya kwanza dhidi ya Burkinabe.
Goli mbili,
Mechi ya pili tumeshinda goli 1-0.
moja.
Hii mechi yetu ya tatu tunaenda kucheza dhidi ya Mauritania. Mauritania ambao wao wana alama moja tu kwenye Madagascar kumradhi.
Mauritania tulicheza nao ile goli moja.
Tunaenda kucheza na Madagascar ambaye yeye ana alama moja mpaka sasa kwenye kundi, ambayo yeye alitoa draw na Mauritania alipocheza na Madagascar ilipatikana draw.
Moja.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo Madagascar anaihitaji, na mimi kwenye Stars sina wasiwasi na jinsi ambavyo tunazuia kwenye ku create chance, ndio kitu ambacho kimekuwa shida yetu, kutengeneza nafasi.
Okay.
Tunakuwa too predictable kwa sababu let's say mechi iliyopita ya Taifa Stars kuna muda ulikuwa ukiangalia hii goli inatoka wapi, kwa sababu mpinzani wetu akifanya analysis anajua sisi sehemu pekee ambayo anaweza akatuumiza sisi ni sisi ambapo tunakuwa na mpira. Hatuna matumizi sahihi ya mpira kwenye kutengeneza nafasi, hatutengenezi nafasi nyingi ambazo zinaweza kumfanya mshambuliaji aweze kufunga magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri katika eneo ambalo department ya Hemed Morocco pamoja na jopo lake zima wanatakiwa kuifanyia kazi ni kuhakikisha timu yetu ya taifa haiwi predictable, lakini pia iwe inatengeneza nafasi kupitia maeneo yote, sio kwamba tukipata mpira tunapeleka kwenye mapana ya uwanja tunajaribu kushambulia kutokea mapana kuja ndani, mpinzani tayari anakuwa ameshatusoma. Kuwe na mgawanyiko wa kutengeneza nafasi, katikati kuwe kunatengenezwa nafasi, pembeni kuwe kunatengenezwa nafasi. Tukifanya hivyo, nafikiri tunaweza tukawa na good chance ya kuendelea kuingia deep kwenye hii michuano, lakini so far so good. Hicho tu wakijaribu kuboresha, nafikiri tutakuwa tuko vizuri, lakini pia kikosi chetu varieties, yani ukikiangalia kuna mtu anaweza kusema nikauka nikuvae. Ukiangalia kikosi chetu ni bora sana kile cha kwanza, lakini ukianza kutoka nje unaona kama kuna uwalakini, yani kuna gap kubwa kwa watu ambao wako ndani na watu ambao wako nje.
Na nje.
Kwa nafikiri hiyo ni kwa ajili ya msimu ujao tena tuendelee kuandaa, lakini so far waendelee kuishi katika wanachokiamini. Sehemu ya kuboresha tu ni kwenye utengenezaji wa nafasi.
Sawa, la mwisho tu, ukimtazama Taifa Stars kwenye kundi, yeye ndio anayeongoza kwa pointi. Hii Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN unaiona ikifika katika hatua gani?
Wanasema sky is the limit, wazungu. Nafikiri so far mimi mpaka hapa sina deni na Stars.
Huna deni.
Sina deni na Stars kwa sababu una host michuano, natakiwa ufanye nini hakikisha unakuwa bora. Sisi tuna host tukishirikiana na Kenya, lakini Kenya na point ngapi? 4.
4, 6.
Sisi tuna point ngapi? Uganda ndo siseme. Kwa hiyo katika wale ambao wote tuna host, sisi ndo the best. Lakini sio tu kwa ambao tuna host, lakini hata kwenye makundi mengine wakituangalia, mtu akiangalia misamo wote anasema kuna timu bana ina point 6. Timu gani hiyo? Ni Stars. Sio Stars tu, Stars ambayo inaongozwa na wazawa. Pale hamna kocha mzungu.
Mzungu.
Hakuna yani ile kwamba kama huku tunavyofanya kwenye vilabu vyetu kwamba kocha lazima atoke sehemu fulani sehemu fulani, lakini Stars kocha wa Bongo na timu yetu na alama 6 wote wa Bongo, yani ile jopo limejaa Waswahili wenzetu na timu inafanya vizuri kwenye CHAN.
Anaelewa. Na wasaidizi wake wa Bongo.
Kwa nafikiri so far so good na tunaweza tukaenda deep deep, lakini so far walipogusa mimi sina nachowadai.
Sawa sawa. Bwana huyo ni Raymond Elias, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza uchambuzi yakinifu kabisa huo. Nenda katuwekee kwenye comment hapo nini hasa unakiona katika michuano hii ya CHAN. Je, Taifa Stars itafanikiwa kufika hatua ya fainali ikiwa wao ndio wamepewa jukumu la kuhosti michuano hii ya CHAN? Mimi naitwa Bertha, tuandike comment yako hapo. Nyuma kamera ni Director Nyoni.